Pombe ambayo ndo zipo kwenye hiyo baa, na akapata mawaidha, akaona kwamba kuna haja ya kutubia. Sasa anafanya fanyaje kwamba ili aachane na hizo bia na tayari zipo? Na akaongezea pia kwamba mtu alikuwa anauza madawa ya kulevya mathalan, kashapata pesa akajenga kaseti mbalimbali, sasa anataka kutubia, atafanya fanyaje na tayari ashafanya biashara kwenye hizi mali ambazo anazimiliki?
Ongezea tu hapo, na hiyo baa yake akiiuza baada ya kutubia inakuwa ni halali, inakuwa kipato cha halali.
Alhamdulillah, kama mtu alikuwa ana baa anauza pombe ametubu, kwanza tutoe A na B, jengo na pombe unauza ndani yake, sio hivi?
Naam.
Jengo hana dhambi, jengo hana dhambi. Takiwa yeye pombe hii atoe katika jengo hii ambaye anaitwa zamani, anaitwa kabla hajatubu baa, sio inaitwa jengo. Achukue ile pombe amwage sehemu, asimpe mtu, amwage sehemu. Kama sahaba radhiallahu anhu, wakati imeshuka aya hii fajtanibuhu, anasema tumemwaga ndani ya Madina mpaka Madina chochoro wote ilikuwa kifuriko kama mvua ya pombe, mwaga. Itakiwa amwage sehemu, asimuuzie mtu baada ya kutupa, vunje ile chupa nini, amwage. Jengo anaweza kutumia katika mambo ya khairi, kuuza, kumkodisha mtu, shida sio katika. Ama mali ambaye yeye amechuma katika hii haramu, tunasema nini? Kabla hapo Abu Hanifa anasema kauli, pombe hii anamuuzia ambaye wakafiri, ambaye wewe kwa halali pombe. Abu Hanifa anakusudia kama wewe unaishi katika nchi ambaye sio Muislamu, yeye rai yake, lakini jamhuri anasema hapana, lazima mwage. Almuhim, kama yeye ni amenunua hii kitu pombe ni nyingi sana, store imejaa hela zaidi ya milioni 100 Tanzania mfano, huwezi kumwaga hivi, ni hasara. Ulama wengine wanasema arudishie kwa kampuni ambayo, kiwanda ambayo arudishie hela yake, bana chukueni nirudishie hela yangu. Simeelewa vizuri, arudishie hela yake asli. Hii wote huwezi kumwaga, na kama iko chache amwage. Hii nukta. Nukta ya pili, hela amechuma katika pombe, madama hana hela nyingine akae naye, lakini ajitahidi kutoa sadaka sana katika hela hii. Na Mungu anasema walakum ruusu amwalikum la tadhlimuna wala tudhlamun. Kama mtu ameshafanya riba haramu, Mungu anasema rasilimali yako zamani kaa naye ile, na mtu afanye istighfar, atoe sadaka. Nakumbuka siku moja amesilimu yule Michael Jackson, amesilimu huyu. Sasa huyu kama huyu ana mali yake wote, mambo ya nyimbo nini nini, amesilimu. Huwezi kumwambia huyu mali yako wote mwaga, anza sifuri. Yeye yuko tajiri awe maskini? Hapana. Walimu wanasema damu wewe umesilimu, Uislamu inafuta yote ile ambayo mali yako kaa naye, lakini usiendelee kutoa hii kitu. Watu kama hivi lazima amana naye kwa hikma. Yeye ameingia Uislamu mgeni, lakini mtu kama anabaa Muislamu katubu, atoe ile kitu, lakini jengo abadilishe, atumie kwa kitu manufaa nyingine ambayo nzuri. Naam.
Nenda kaulize.
Tukumbuke ile kisa tumesoma, Umar Khattab ametuma sahaba amchukue jizya kwa watu wa Yahudi. Kumbukeni hadithi ya athar. Wameenda kwao, wasema leteni hela jizya ile, kodi ile. Wasema hatuna kitu, tuna pombe na nyama ya nguruwe. Mwambie Umar. Umar asema usichukueni, waambie nyinyi uzeni, situpeni hela tu. Kwa hivyo Abu Hanifa anachukua, unaweza kumuuzia wakafiri ambaye kwao ni halal, kisha hela yako ambayo usipate gharama. Hii kwa Abu Hanifa ni maakul kwa hivi. Maana hawezekani mtu rasilimali yake mabilioni hela kwa pombe ama anayo katika store, mbia amwage yote, hawezekani. Sio, umeelewa vizuri vijana?
Abu Hanifa asema yubiu li lilkufar, ambayo kwao ni halal. Sheikh Sami Temi wakati ameingia Tatar wanakunywa pombe, jamaa mmoja akamwambia hao wanakunywa pombe tumzuie, asema Allah ameharamisha pombe kwa Waislamu an la tasuddahum an adh-dhikri wa an as-salah, haula la yusalluna wa la yadhkuruna Allah. Acha anywe, sisi tushughulike ambao tumchape vizuri.
Wachape
Naam.